Draw 1-1 ama maana jinsi maana siku hiyo Yanga kwa kweli hawakucheza mpira kabisa. Ndio maana kwa bahati mbaya mimi nishaondoka goli la pili, siko mpirani. Goli la pili mimi nikuta Buguruni mimi. Narudi zangu maana mimi mtu wa kazi na wahi kazini. Na nikasikitika sana kwa sababu 2-1. Mwana lakini hata hivyo Yanga mkono kucheza mpira mkubwa sana. Mwana bwana kule Algeria Yanga umeupiga mpira mkubwa, basi bahati. Ndio mimi nakwambia kila siku mpira una bahati bwana. Na mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Bahati mbaya, lakini mwakani mimi nasema ama Yanga ama Simba katika vikombe viwili hivi vya klabu bingwa la Afrika ama kombe la shirikisho, yoyote mmoja hapo ataleta kombe hapa nchini.
Sawa, tuzungumzie issue ya Feisal. Rasmi baada ya kauli ya mama, Yanga amekutana na Feisal leo, amemruhusu Feisal kwenda Azam FC na akatambulishwa rasmi Azam FC. Stories zilikuwa Simba mara hivi, lakini mpaka watu mpaka leo hawaamini kama Feisal anaenda kuichezea Azam, nafikiri kama umemzunguka hivi mlango wa nyuma.
Mimi kwanza nimefurahi bwana kwamba mama wakaliingilia swala hili mama akawaomba Yanga. Yanga umemwomba mama. Mwana mama leo mwishoni kwenye speech yake kawaomba, ikiwa mimi madai yenu mbona nitakutekelezeni, lakini na mimi nakuombeni kitu kimoja, swala hili la Feitoto, huyu mtoto mdogo mkamalize swala lake, halafu baadaye mniletee ripoti zake. Na kwa bahati nzuri mwana bwana, kwa heshima mwana bwana, jamaa ametekeleza. Hence kijana mmoja manake kijana first class na benchi la Yanga ameamua kwamba kumwachia kijana, na leo umeona mitandao yote leo habari zote Dar es Salaam sasa hivi Feitoto kujiunga na Azam Football Club.
Nasikia kwenye mkataba wao ukumuuza Azam FC wamesema hawataki Feisal aende Simba. Wanaona kama akienda Simba ile ni silaha inaweza kaja ikawazuru baadaye.
Sasa wewe ukisema yule Feitoto kwenda Simba, kwani kuna silaha zinakuja ni nyingine za nyuklia zitawadhuru tu wa Yanga. Mtani tuna silaha safari tunazoleta ni balaa. Mimi nishakwambieni.
Yeye anawaza Feisal Toto tu, kumbe hajui kama kuna silaha nyingine.
Kwani hapo tulipocheza nao mechi ya ligi mwana bwana tuliwafunga bao 2. Silaha zimetokea. Mbona kuweza kuzuia zile silaha? Simafunga mpira bwana. Feitoto hawezi kuja kuibadilisha kwamba akafanya na wao hasa tunasema kwamba wamemchukua Feitoto wajenge timu yao nao vile miaka mingapi sasa hivi hawajachukua ubingwa. Umeona bwana? Na wakaenda katika mambo ya shirikisho nini, wanarudi wajenge timu sasa, wachukue wachezaji wazuri, tupambane sasa, hapa Simba, hapa Yanga, hapa Azam, umeona bwana, na baadhi ya vilabu vingine.
Azam anatengeneza timu yake, naye anasema mwakani anataka kombe. Wewe mzee Mchachu umesema umekosa kombe miaka miwili, unataka kuchukua hadi vikombe vya kahawa. Muone itakuwa ni vita hiyo.
Safari hii sio vita. Tukisema vita kama tunataka sare ya bia nini, sio vita. Kila mtu afanye jitihada na bidii. Umeona, sisi tunakubali Simba hatukubali mwakani kabisa. Tuombe uhai maana mwaka mwana unaweza kusikia bwana fulani siku fulani bwana fulani kashaondoka. Umeona, mwaka ni kitu mwake muda mwingi. Umeona, lakini nasema ligi inaanza mwezi wa 8 bwana. Ligi ikianza za Ulaya na ligi zetu zinaanza. Nasema safari hii tunarudisha vikombe vyote 2022 mpaka 23 mpaka 24 yake, vikombe vyote tunachukua.
Wale wanaosema kwamba Feisal ame
Kwa nini kapotea? Hakupotea. Mtu yote bwana anakwenda mahali kwenye maslahi. Mwana maslahi mazuri kapata, mwache tafute riziki yake. Sasa hivi tena hamna sukari na hamna nini na ugali, hamna andazi, mwana na kumfanisha hamna tena. Yule kijana kidogo alikosea kusema vile kwamba kumfanisha pesa na andazi au kumfanisha mgunda na andazi, alitukosea sana tu, lakini sisi wala tunamsamehe umeona. Lakini sasa hivi kidogo Atakuwa anapozungumza akae fikiria yale maneno anayozungumza. Umeona? Kuna baadhi ya maneno mengine unaposema yatafurahisha watu, mengine yanawaudhi watu. Hapa ensi Rais wa Yanga alisema kuhusu habari ya muhogo, watu walimbadilikia. Umeona? Lakini sasa hivi waliposhinda siku ya miogo yote ilikwisha sokoni, chinja chinja.
Watu wengi walimvaa Ally Kamwe ishu kubwa ilikuwa ni ya Mgunda. Mgunda si mtu wa maneno, hapendi mambo ya kwenye mitandao ya kijamii, lakini Ally Kamwe ameenda kumfananisha na andazi. Yaani Mgunda na andazi, andazi lina thamani kuliko Juma Mgunda ambaye amecheza kwa heshima kwenye taifa letu Coastal Union tani.
Fainali.
Finali ya Azam Federation Cup Mkwakwani pale.
Fainali itakuwa ngumu. Lakini nasema Yanga haji fainali, Yanga anachukua kikombe.